Kwa zipo kwamba mvukwa imeenda Algeria timu kule, kulikuwa na tetesi za kwamba katika jezi ya Yanga hapa kwenye SportPesa hapa kwenye logo walikuwa wameweka kitu fulani kufunika. Kuna ukweli wote kuhusiana na taarifa hii hapo?
Ni kweli SportPesa logo ilifunikwa kwa sababu kabla ya mashindano kuanza kuna kikao huwa kinafanyika Misri, makao makuu ya CAF. Bahati mbaya ni kwamba sisi kama Yanga mwakilishi wetu kwenda kwenye kile kikao hakuwa amekwenda kwa sababu baada ya kukosa visa. Kwa ofisi nani CAF hawakujua hasa kwamba nani ni mdhamini wetu. Kwa hiyo taarifa ya kwamba mdhamini wetu ni SportPesa haikuwa CAF, haikuwepo CAF. Lakini baadaye tuliwatumia barua na wakafahamu hilo, na sasa wameidhinisha kwamba tunaweza kutumia jezi ambazo zina nembo ya mdhamini wetu, na hilo limekwisha kuisha na limemalizika kwamba ruhusa ipo ya sisi kutumia jezi zenye nembo ya mdhamini wetu.
Je, imewaathiri vipi kati ya nyinyi na SportPesa? Kuna tafaruku wowote?
Swala lilikuwa ni la CAF na Yanga. Kwa hiyo nadhani limeshamalizwa, hakuna tena shida nyingine yoyote. SportPesa ni wadhamini wetu, tunashirikiana nao kwenye mambo kadhaa. Kuna mambo huwa yanatokea nje na uwezo wetu binadamu. Kwa hiyo Yanga haikutaka mwakilishi asiende, Yanga ilifanya kila jitihada mwakilishi aende, lakini hatukupata visa. Kwa hiyo ni swala ambalo liko nje ya uwezo wakati mwingine. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na hali. SportPesa wanafahamu changamoto tulizonazo, limekwisha, tunakwenda mbele.
Lakini inaonekana kwamba kulikuwa kuna ujanja ujanja fulani kuma ulitokea hapo kule. Niona jana kwenye page yenu ya Instagram ya Yanga, niliona amepost nani Gadiel Michael akasema kwamba kuna kitu fulani kwa kimetokea, lakini mko chini mkawa mmemalizia kwamba fuatilia Yanga TV. Kuna kitu gani ambacho rais labda kilikuwa kimetokea Gadiel ulishindwa kufungua moja kwa moja pale, labda ni kitu gani ambacho kilitokea huko?
Sasa amesema Gadiel, ni bora tusubiri kwa sababu mimi sio Gadiel. Kwa hiyo tusubiri alichosema yeye kitasikika, lakini sio mimi. So siwezi kusema kilichopo kwenye kichwa chake. Ni yeye amesema, sio mimi.